DSS TV ulipo tupo. Asante kwa kuwa nasi. DSS TV ulipo tupo. Asante kwa kuwa nasi. DSS TV ulipo tupo. Asante kwa kuwa nasi.
Habari mpendwa mtazamaji wa DSS TV, karibu tena katika kipindi chetu cha Je, Umefikaje Fikaje ambacho kinakujia hewani siku ya Ijumaa saa 3:30 usiku ukiwa na mimi mtangazaji wako Winifrida Kangambili. Karibu sana. Kipindi hichi kipo kwa ajili yako wewe mtazamaji wetu ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanaweza kukusaidia wewe kujikwamua kimaisha na kupiga hatua ya kimaendeleo kupitia shuhuda mbalimbali ambazo za watu tayari ambao wameshapiga hatua kubwa za kimaendeleo. Leo studio niko na mgeni ambaye atatuambia amefikaje fikaje hapa alipo pamoja na changamoto za hapa na pale, lakini ameweza kufika alipofika. Karibu sana Mr. Sadik Sanga.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu sana katika kipindi chetu cha Je, Umefikaje Fikaje. Asante kwa kuwa nasi siku ya leo.
Asante.
Nina furaha kubwa sana ya kukutana na wewe, na mimi naamini katika hii siku ya leo nitajifunza mambo mengi sana ambayo yatanisaidia nipige hatua ya kimaendeleo. Kwanza kabisa ningependa kujua wewe ni nani na unajihusisha na kitu gani?
Mimi ni mfanya biashara tuseme mdogo mdogo, kwa maana kwamba niko mjini hapa, nina ofisi ambayo ni nafanya kazi hapa, lakini nje na hiyo ofisi pia ni mtu ambaye anahusika na mambo ya kamera sana. Kwa maana kwamba tuna production ambayo ni ya kwetu wenyewe ambayo tunafanya kazi kwa hapa mjini.
Okay.
Na
Nashukuru kwa kufahamu hayo. Naamini na mimi ipo siku tutakutana katika kazi zako na mimi nitakuita katika masuala zima ya kamera.
karibu sana, karibu sana.
Kuna ule msemo unaosema maji hufuata mkondo. Nikimaanisha kwamba je, wewe umetokea katika familia gani? Inaweza kuwa kwamba wewe umefika hapo ulipo kutokana na uwezo wa kifamilia ambao uliotoka. Katika hili kwamba wewe umetoka katika familia gani labda?
Mimi niseme tu ukweli ni mfariji mtu ambaye anatazama DSS TV sasa, kwa maana kwamba maji ni kweli wanasema, ni misemo kwamba maji hufuata mkondo kwa sababu ameona maji yanakuwa yanatiririka na kufuata mkondo, lakini kwenye swala la maisha, mtazamaji wa DSS TV afahamu kuwa haina sababu ya kusema wewe useme maji yanafuata mkondo, ni kupambana tu. Kwa mfano kama mimi nimefika hapa nilipofika ni kwa sababu nilijipa moyo na nilijipa matumaini. Kiukweli familia yangu mimi naweza kasema huenda wanajivunia mimi. Nimetoka katika familia ambayo ni duni duni kweli kweli, ambayo haina mafanikio kivile sana, hata ukiangalia nyumba na nini, ukiangalia kifedha, ukiangalia namna hata kutembea, yani kwa maana kwamba mimi niko hapa Tunduma, sidhani kama kuna ndugu yangu mwingine yoyote labda ambaye anaweza akawa yuko hapa Tunduma kwa ajili ya kutafuta maisha. Kwa mimi niseme tu ni neema ya Mungu mpaka hapa nilipofika. Waamini, yani waamini Mungu sana katika maisha. Yani usiamini kitu kingine, amini Mungu sana kwa sababu Mungu ndo anakufanya wewe ufike. Tofauti na hapo huwezi kufanikiwa.
Kwa hiyo hebu kwanza kidogo tupe, yani utupe ka historia kadogo kuanzia ulivyoanza kulelewa tangia utotoni, shule uliosoma mpaka hapo ulipofika.
Okay. Sisi kwetu tulizaliwa wanne. Kwa bahati mbaya wawili Mungu walitangulia mbele ya haki. Tumebaki wawili, mimi na dada yangu. Lakini shule nimesoma shule ya Uwanji kwa sababu ndio nilikozaliwa, sehemu moja inaitwa Matamba. Nimezaliwa huko na nimekulia huko mpaka mwaka 2013 nikawa natoka na kuja huko. Kwa hiyo nikaanza kutafuta maisha mwenyewe sasa. Mpaka nilipotoka kule nikafika hapa, nikawa nimefikia sehemu moja. Mtu alikuwa ni mtu maarufu sana hapa Tunduma, alikuwa anaitwa Skafunji. Alikuwa ni mtu maarufu sana na majumba ya kutosha hapa, alikuwa amenipokea pale. Dadangu alikuwa ameolewa pale. Kwa hiyo nikaanza maisha pale. Nikiwa nimetoka huko nilikuwa nimeokoka kwa maana kwamba na nilikuwa ni Mkristo. Nikaanza kwa hiyo hata sadaka kwa kipindi kile ile 2003 nilikuwa nachukua kwa sister, nilikuwa namuomba sister sadaka, ananipa 100, 200, basi ndo naenda kuitoa hiyo Kanisani. Lakini mwisho wa siku nikaa naamini Mungu kwamba naweza nikafika. Nilikaa pale, ilitokea shida mambo ya kifamilia na nini, kutokana na zile itikadi za kifamilia, ikaonekana kwamba mimi siendani na ile familia, nikatoka pale. Nilipotoka pale, nashukuru Mungu. Kuna mchungaji mmoja anaitwa Schembe. Alinichukua pale nikaenda kumsaidia kazi za nyumbani kwake pale, nikamsaidia saidia kazi za shambani, nikajifunza na udereva pale, kwa na gari moja ilikuwa ni safi, nikajifunza udereva pale, nikaanza kuendesha endesha magari, nikatoka kwenye magari. Nilipotoka pale nimeenda moja kwa moja sasa kwenye shughuli za magari. Nashukuru Mungu alinipa neema, nikafanikiwa zaidi, nikanafanya safari za kwenda Zambia, nikanarudi hapa, naenda Dar es Salaam nachukua IT, narudi hapa. Kwa ufupi mpaka nafungua ofisi, nadhani hiyo ndio historia yangu fupi kidogo ambayo nadhani kama tukipata muda tutazungumza zaidi, lakini hiyo ni historia yangu kwa ufupi.
Okay, mtazamaji wetu, nadhani kupitia historia fupi hiyo ya Bwana Sadiki Sanga, nadhani na wewe amekutia moyo, ambaye hali yako ya kimaisha ni duni, umepitia magumu, lakini kupitia yeye nadhani unaweza ukajitahidi kwamba usikate tamaa, zaidi na zaidi upige hatua ili ufikie yale ambayo unayatamani uyafikie. Hebu tuende kwa break fupi, alafu tukirudi tutaendelea na maswali zaidi juu ya Bwana Sadiki Sanga.
Habari njema kwa wakazi wa Tunduma na vitongoji vyake na wilaya nzima ya Momba na pia mkoa mzima wa Songwe.
DSS Video Production,
Ni wataalamu wa kushuti kwaya, bendi,
Wewe unang'ara zaidi ya nyota ya asubuhi, mataifa yote
harusi.
kipaimara
yakuona, haufichiki. Wewe unang'ara zaidi ya nyota ya asubuhi,
na mikutano ya Injili.
Pia ni wapigaji wazuri wa picha za mnato.
mataifa yote yakuona, haufichiki. Wewe unang'ara, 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 wewe
Wasiliana nasi kwa simu namba
0759.
unang'ara,
070102
Pia unaweza ukawacheki kwa namba hii
0626 244813,
au wafuate kwenye mitandao ya kijamii, huko nako utawakuta kwenye Facebook page DSS TV, akaunti DSS DSS,
Naposema unang'ara ye, wengine wanajiuliza wewe huyo ni nani?
Instagram
Lakini ni nyota ya asubuhi, anang'ara ye,
utawakuta kwa jina la DSS Media. WhatsApp utawakuta kwa namba.
0759 070102.
anang'ara ye.
Usijiulize wanapatikana wapi.
Wewe ndiye ndiyo nyota, mwanga wa miguu yangu, nikitembea gizani waangazia njia yangu, unang'ara maisha yangu, wewe ndiyo jua ya asubuhi, wewe ndiye nyota.
Wanapatikana Tunduma, mtaa wa Sikanyika. DSS tunasema naweza mambo yote katika yeye antiaye nguvu.
Okay, Bwana Sadiki Sanga, tumesikia historia yako fupi ukielezea jinsi familia uliotoka, jinsi ulivyoanza changamoto za maisha, magumu uliyoyapitia, lakini pamoja na hayo yote haukukata tamaa, ukajitahidi mpaka hapo ulipofika. Sasa hivi umekuwa ni video cameraman mkubwa ambaye unafahamika karibuni Tunduma nzima na Mbeya nzima. Sasa katika hizo hatua zako ambazo ulikuwa unapiga mpaka hapo ulipofika, je, ulikutana na changamoto zipi? Kwa maana tunajua katika kila kitu lazima changamoto ziwepo. Hebu tuambie ulikutana na changamoto zipi?
Changamoto katika maisha zipo kila sehemu. Hata kama ungekuwa unafanya kazi ndogo kabisa, hata ina mtaji hata wa shilingi 100, utakutana tu na changamoto. Changamoto niliyokutana nayo mimi, kwanza kabisa kwenye udereva nilijifunza kwa shida sana. Udereva nilijifunza kwa shida, nimekuja kujifunza mambo ya kamera nimejifunza kwa shida. Kwa maana kwamba wakati naanza kujifunza kamera nilikuwa nakaa nyuma ya watu wanaoshoot movie, wanashoot gospel, lakini shida ni kwamba walikuwa hawataki kunifundisha. Walikuwa hawataki kabisa kunifundisha, hata kukaa nyuma ya kamera hivi ilikuwa inakuwa ni shida. Lakini nashukuru Mungu alinipa upeo, kwa maana kwamba kadri walivyokuwa wanazidi kunibana kwamba nisijifunze, na mimi nilikuwa natumia muda mwingi na akili nyingi ili nijifunze. Kwa nilikutana na changamoto kwa maana kwamba mtu hataki kufundisha, hata kama una chochote unampa, lakini bado hataki kufundisha kushika kamera.
Kwa unakuta nilikuwa na ujanja ambao nilikuwa nautumia, nilikuwa nakuwa muda wote ule ambao wanawasha. Anapoiwasha mtu kamera, mimi nakaa nachungulia, naangalia anawasha wapi, alafu anafanya setting wapi. Lakini kwa baadaye watu wakaanza kujua kwamba mimi naweza nikajua kushika kamera, wakaanza kuniambia hivyo kidogo kidogo, wananizoea. Nikaanza. Nashukuru kuna mtu mmoja ambaye alikuja kunifundisha vizuri sana. Na huyu mtu yuko kwenye production yetu, anaitwa Ismail. Ismail alikuja kunipa mfumo mzuri ambao naamini kwa hapa Tunduma hakuna kameramani mzuri ambaye anaweza kaja akaniambia mimi ni kameramani mzuri na akazijua program zote za kamera kama mimi, kwa sababu alikuja huyu ndugu yangu yeye ametokea Rwanda. Alikuja alinifundisha kamera vizuri, maana ISO, maana ya setting na nini. Kwa hiyo nikajikuta najifunza kirahisi sana kwa sababu nilikuwa muda wote nateseka. Sasa ikafika na mimi wakati Mungu akanibariki nikapata kamera ndogo tu kabisa, nikaanza kuseti mwenyewe kamera yangu. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana, nikajifunza vizuri. Na nimwambie tu mtazamaji anayetazama sasa hivi kipindi hiki cha Umefikaje Fikaje, lazima afikie wakati ajifariji, kwa maana kwamba awe na imani, aamini kwamba anataka kwenda wapi. Unajua kila kitu, hakuna mtu anayependa wewe ufike sehemu fulani. Mimi mwenyewe nilipitia magumu kujifunza tu kamera, nilipata shida. Mpaka sasa hivi ukipita mtaani kuna jina langu lingine, achana na Sadiki Sanga. Kuna jina lingine naitwa Baba Chanja. Kwa ukipita huko utakuta mtu anajua kwa jina la Baba Chanja. Kwa ni jina nimepata umaarufu kwa sababu ya kupiga picha nzuri Facebook. Watu nilianza Facebook napiga picha, nikaja baadaye nashika kamera na shoot gospel, na shoot bongo flava. Watu wanakubali kazi zetu kwa sababu nilijipa moyo. Cha kwanza kabisa unatakiwa kuamini na unatakiwa kuwa na future. Wapi unataka kwenda? Unataka kuwa nani? Hicho ndio cha kwanza, kwa sababu ukitaka kuwa kama labda kama rais wetu, unataka kuwa rais, ni lazima uanze kujizatiti kwamba kwanza elimu, nataka nisome, natakiwa kuwa ni mtu wa aina gani, nataka kujihusisha na mambo ya siasa. Huwezi kuwa rais kama usipopenda na mambo ya siasa. Kwa hiyo tukubaliane kwamba ni lazima katika maisha uwe na tamanio la mtu fulani ambaye yuko mbele yako, ambaye unatamani uwe kama yeye. Hapo unaweza ukafika vizuri sana
Haya, mpendwa mtazamaji, tumemsikia Bwana Sadik akijimwagia maujiko kwamba kwa Tunduma nzima hakuna best cameraman kama yeye.
kabisa.
Kwa hiyo kupitia yeye tunaweza tukajifunza kwamba hicho ulichokuwa nacho, hebu jisikie kwamba hakuna ambaye anacho, kwamba wewe ndio unacho peke yako na hakuna mwingine ambaye anaweza akawa nacho kama ulichokuwa nacho wewe. Okay, Bwana Sadik Sanga, labda kwa sasa umeelezea kidogo changamoto ulizokutana nazo kipindi unaanza kuingia katika tasnia ya kamera. Je, kwa sasa hivi unakutana na changamoto gani katika hiyo tasnia yenyewe ya kamera?
Changamoto sasa hivi ni pia napo zipo, lakini siwezi kusema kama zile za kipindi cha kwanza. Sasa hivi changamoto ambayo ipo, unaweza ukakuta labda mtu unaenda kumshuti, mtu labda na umeenda labda kumpiga picha. Kuna wengine ni wakorofi, wanadada wengine ni wakorofi sana. Anaweza akakuchukua uende ukampige picha nyumbani kwake. Unafika kule unakuta anabadilisha nguo mbele yako. Unakuta ni kitu ambacho kinakera sana, unajua watu tumeumbwa kitofauti. Tumeumbwa kitofauti, unakuta mtu anafanya kwa sababu anajua labda mko wawili tu, anafanya vitu ambavyo si vizuri sana. Hiyo ni changamoto ambayo kiukweli mimi siipendi sana, lakini kuna watu wengine pia si waaminifu katika mambo ya production, kwa maana kwamba unaweza kukuta amekuchukua production nzima kwamba mnaenda kufanya kazi kule, unampiga picha vizuri kabisa, lakini baadaye unakuta malipo yake analipa anavyotaka yeye. Mwingine labda amekubaliana kushuti kwaye, mmekubaliana kwamba bwana, baada ya muda fulani nataka kwaya yako itakuwa imeisha muda fulani, kwa hiyo naomba hela yangu iwe imekamilika. Lakini unakuta mtu akishatoa deposit anaanza kujiamini kwamba mimi ni huyu nimeshamnunua, ni wa kwangu. Location kwenyewe ni shida, wanasumbua sana watu. Kwa bado tu ni katika hali ya maisha. Kwa nadhani tu kwa sababu tunatakiwa kuchapa kazi, nadhani hazinitishi sana kama zile za kwanza. Kwa maana mwanzoni nilikuwa naona inakuwa ni shida sana kujifunza, lakini sasa hivi hizi kwa sababu unapata changamoto lakini unapata chochote. Hii ni nzuri sana. Kwa nadhani ina vizuri.
Okay, Bwana Sadik Sanga, tunaamini kwamba changamoto zipo katika kila kitu ambacho unakifanya.
Na
Sasa wewe kama wewe huwa unakabilianaje na hizo changamoto ambazo unakutana nazo katika kazi yako?
cha kwanza kabisa unachotakiwa kukifanya Ni lazima kwanza upende kazi yako. Ukishapenda kazi, kwa mfano kama unapenda kazi yako, changamoto unazokutana nazo inakuwa ni kama sehemu tu ndogo ya kawaida ambayo huwezi kupanic. Alafu cha pili, lazima uwe na upendo kwa kila mtu unayekutana naye, kwa sababu watu wengi nimeona hapa mjini, makameramani, madirector, watu wenye production wameshindwa kufika eneo la maana, eneo kubwa, kwa sababu wanakuwa ni watu ambao ni wakorofi. Yaani anaamini kwamba yeye akiwa na kamera basi yeye ni mtu maarufu mjini, yeye ni ndo kila kitu. Yaani huwezi kumwambia chochote. Ni watu ambao hawashauriki, ni watu ambao ni wakorofi sana. Yaani unapomwambia bana, naomba labda unishoot hivi, unakuta mtu anakuwa na hasira, ana panic, anaambia bwana, wewe huwezi kunifundisha mimi kamera. Kitu ambacho si kweli, kwa sababu mimi najua kushika kamera na kweli kamera ni kweli ni za kwangu, lakini kuna kitu ambacho mimi sikijui. Huenda mtu ninayeenda kumshuti anataka shoti fulani, aliona labda kwa mtu fulani kwamba ameona wimbo fulani, anataka ile shoti aikute kwenye nani, kwenye wimbo wake, akute labda kwenye kazi yake. Sasa unakuta makameramani wengi wanakuwa ni watata. Kwa mimi ningewashauri, hakuna kitu kibaya sana kama ukijua wewe unakijua kitu fulani, unajua kushika kamera, alafu kaanza kusumbua wenzio. Si nzuri. Mtu uliyemkuta hata kama amekulipa kiasi kidogo, muheshimu kwa ile hela yake ndogo ambayo anayo. Kwa sababu ukitaka hela kubwa ndo hana. Na wewe tukubaliane kwamba unataka hela kubwa, je, vifaa vinakizi hiyo hela ambayo mtu unahitaji? Unahitaji mtu akulipe labda kwenye kwaya, akulipe labda milioni 3. Je, kamera hiyo ya milioni 3?
Okay, hapo unaposema kwamba wao wanahitaji hela kubwa, lakini wewe ukiangalia hali yako ni ndogo. Wewe je, ulipokutana na hiyo hali, labda ulifanya nini?
Unajua cha kwanza mimi changamoto niliyokutana nayo ni kwamba nilikuwa ni mtu ambaye hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba mimi naweza nikashika kamera, kwa sababu wote walikuwa wanajua mimi sijui kushika kamera. Kwa hiyo wanajua tu dereva tu hivyo.
Walijua wewe ni fundi, dereva.
Lakini baadaye nilipoanza kushika kamera, kilichokuja kunisaidia baadaye nikabidi nitumie nguvu ya ziada, kwa maana kwamba kila mteja anayekuja upande wangu kufanya kazi kwangu lazima nijishushe, na nilikuwa na bei za kawaida sana ambazo mtu mwingine hawezi kufanya kazi. Kwa hiyo nilifanya bei zangu ziwe chini, hata kupiga picha. Nilipoanza kupiga picha hata za kwenye mitandao, mimi ndo nimeanzisha Tunduma hii kupiga picha za kwenye mitandao. Nadhani wengi wanajua hii. Mimi ndo nimeanzisha kupiga picha za Facebook, Instagram na mitandao mingine ya kijamii. Kwa maana kwamba nilianza kwa bei ndogo, japo wengine wananufaika sasa hivi. Watu wanapoona nani nimepiga picha mimi nzuri, anaenda namba, mimi kuna mtu fulani nimeona amepiga picha hii, wewe unaweza? Anaambia inaweza. Anapiga ile picha, anaenda kwa yeye, na wenyewe wanalipia hela nyingi. Lakini mimi wakati naanza nilikutana na hela za kawaida sana na nilikubali kwa hali ile, kwa sababu na mimi ndo nilikuwa naanza. Kwa lazima na mimi nilitakiwa kujishusha ili nimpate mtu ambaye nafanya naye kazi. Kwa hiyo nilifanya na kazi na watu kirahisi sana kwa bei nafuu, kwaya nilikuwa na shoot kwa bei nafuu. Na mpaka sasa hivi kwa mfano Bongo Flava, mtu kama huko nyumbani unasikiliza sasa hivi, unatazama DSS TV, huko nyumbani ni msanii, unafanya Bongo Flava, unafanya gospel, mimi nakukaribisha sana kwa sababu bei zetu ni nafuu sana, kwa sababu bado si unajua tena, kwa sababu ndo ili mtazamaji apate kujua kwamba nini anatakiwa kukifanya, hasa kwa mtu ambaye anataka.
Naona unajipa promo eh? Okay, kwa hiyo bwana ndugu mpendwa mtazamaji, nadhani ule msemo unaosema mtumia juani hulia kimvulini, kweli kabisa. Sasa hivi tunamwona Bwana Sadik akilia kimvulini. Kwa hiyo kupitia yeye tumejifunza kwamba katika kila kazi unapokutana na magumu yoyote inabidi ujinyenyekeze ili wale walioko juu yako ambao wanafahamu kile kitu waweze kukusaidia. Kwa hiyo kumbuka kwamba unyenyekevu ni kitu cha muhimu sana. Jishushe ili baadaye na wewe uweze kufanikiwa. Okay, Bwana Sadik Sanga, kuna hili neno la hali ngumu kwa sasa limekuwa ni gumu, yani limekuwa likitumika sana mitaani. Kwako wewe, je, hili neno la hali ngumu unalionaje kiuhalisia? Na je, kwamba hapo zamani kipindi unaanza hii michakato ya kimaendeleo, hili neno lilikuwa linatumika kama linavyotumika sasa? Hebu kwanza tuambie kwamba wewe unalichukuliaje hili neno, alafu utatuambia kipindi cha nyuma hili neno lilikuwa linatumika kama linavyotumika sasa.
Mimi tukubaliane kwa maana kwamba katika swala la maisha kila kitu kinabadilika. Kwa mfano kama mimi dereva nimejifunza vizuri sana swala la maisha kwa sababu unapokuwa unaendesha gari unaanza na namba 1, unakuja 2, 3. Na kwenye mfumo wa kimaisha pia wanaobadilisha situation ya maisha ni watu ambao, kwa mfano kama rais, sasa hivi tuna rais mwingine. Tulianza na rais, tulianza na alikuwepo nani ambaye ni baba wa taifa, alikuja nani Mwinyi. Yaani unakuta hizi hali zinakuwa zinabadilika. Mimi niseme tu Mimi siamini mtu anaponiambia mimi hali ngumu, eti labda sasa hivi labda rais wa sasa hivi amebana au rais fulani aliachia, sijui imekuwaje. Mimi siamini kitu cha namna hiyo. Tunachokiongelea kwenye swala la maisha, misingi yako wewe umeweka wapi? Unaamini nini katika kufanya kazi? Unaamini kitu gani? Kwa mfano kama mimi siwezi kuamini hali ngumu, kwa sababu mimi siishi kwa sababu ya hali, mimi naishi kwa sababu ya neema. Mungu amenipa neema. Kwa nikitaka kuishi kwa sababu ya hali, ndio hiyo sasa inatokea mtu unasema kwa sababu amekuja labda rais huyu labda amebana. Mimi siamini kitu cha namna hiyo, kwa sababu mimi naona maisha ni yale yale. Mimi naona maisha ni yale yale. Toka nikiwa nimeanza hii michakato ya kuanza kutafuta maisha ile serious. Nimeanza kipindi hicho cha kina Mwinyi, tunafanya kazi vizuri mpaka nafika sasa hivi, mimi naona bado maisha ni yale yale, ni bidii yako. Lazima tuende kwenye mfumo wa mipango. Unajua vijana wengi sasa hivi hawana mipango. Yaani yeye anatoka labda anaenda hotelini, hajui anaenda kula shilingi ngapi na hajui kwa siku hiyo atatumia shilingi ngapi. Yaani anapofika hotelini ndo anaagiza chakula, labda anaona mtu fulani kakaa, anataka naye aagize chakula kama hicho. Wakati maisha yanataka discipline, maisha yanataka discipline. Kwa mfano kama sisi wakina Sanga huwa wanatuita ni wachawi, lakini sio wachawi kwa sababu ni discipline na hela. Kwa maana kwamba mimi napiga mahesabu, leo natakiwa kula 2000. Hata kama wewe ukija ukiniambia mimi nikununulie kitu, mimi sikununulie. Kwa sababu nimejipanga kwamba natumia 2000. Sasa inakuwaje wewe unakuja kuongeza ratiba kwamba mimi nikununulie kitu fulani, labda nikununulie maji labda ya 500. Tayari mimi kwenye ile 2000 itakuwa 2500. Kwa hiyo tukubaliane hali ngumu haipo. Na ujue misingi yako ni nini? Mimi misingi yangu ni mimi ni Mkristo. Mimi siamini hali ngumu. Mimi naamini neno. Neno linasemaje? Biblia inasemaje? Biblia inasema kama sisi tunamwamini Mungu, sisi ni matajiri. Kwamba Yesu alikufa msalabani kwa sababu alikufa maskini ili sisi tuwe matajiri. Sasa kama Yesu alikufa msalabani ili sisi tuwe, alikufa yeye maskini sisi tuwe matajiri, mimi ndo ninachokiamini. Na Biblia inasema kuna Wafilipi, nadhani Wafilipi 4 mstari wa 13 inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa unatakiwa kuwa na mtu anayekutia nguvu. Hicho ndio unachotakiwa kuamini katika maisha. Unaamini Mungu, amini Mungu. Unaamini kitu gani? Amini hicho. Chaweza kukusaidia kwa sababu ukiishi kutokana na hali ya kwamba labda rais fulani, labda kiongozi fulani ndio amenisababisha mimi maisha mabaya, tutakuwa si hatutendi haki.
Okay, tumemsikia Bwana Sadik Sanga akitutia moyo kwamba hili neno la hali ngumu kwa sasa tulifute katika maisha yetu.
Kabisa kabisa.
Na ametufundisha kwamba tuwe na discipline na kila kitu ambacho tunakifanya. Kwamba discipline iwe kwenye hela, kwamba unapoamka asubuhi upange bajeti yako.
Kabisa.
Kama utatumia shilingi 2000 usizidi ile mipango ya shilingi 2000. Okay, basi nadhani hili neno la hali ngumu ni mipango yako mpendwa mtazamaji, kwamba jipange vizuri na hili neno la hali ngumu litafutika. Basi tuende kwa break fupi, alafu tukirudi tuendelee na kipindi chetu.
Habari njema kwa wakazi wa Tunduma na vitongoji vyake na wilaya nzima ya Momba na pia mkoa mzima wa Songwe.
DSS Video Production.
Ni wataalamu wa kushuti kwaya, bendi,
Wewe unang'ara zaidi ya nyota ya asubuhi, mataifa yote
harusi.
Kipaimara
yakuona, haufichiki. Wewe unang'ara zaidi ya nyota ya asubuhi,
na tano ya nje.
Pia ni wapigaji wazuri wa picha za mnato.
mataifa yote yakuona, haufichiki. Wewe unang'ara, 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 wewe
Wasiliana nasi kwa simu namba
0759.
unang'ara.
070102
Pia unaweza ukawacheki kwa namba hii
0626244813.
au wafuate kwenye mitandao ya kijamii, huko nako utawakuta kwenye Facebook page DSS TV, akaunti DSS DSS,
Naposema unang'ara, ye, wengine wanajiuliza wewe huyo ni nani?
Instagram
Lakini ni nyota ya asubuhi, anang'ara,
utawakuta kwa jina la DSS Media. WhatsApp utawakuta kwa namba.
0759070102.
Usijiulize wanapatikana wapi.
wewe ndiye ndiyo nyota, mwanga wa miguu yangu, nikitembea gizani waangazia njia yangu, unang'ara maisha yangu, wewe ndiyo jua ya asubuhi, wewe ndiye nyota.
Wanapatikana Tunduma, mtaa wa Sikanyika. DSS tunasema naweza mambo yote katika yeye antiaye nguvu.
Okay, mpendwa mtazamaji wa DSS TV, tumemsikia Bwana Sadik Sanga akituambia kwamba tuwe na nidhamu na kile ambacho tunacho, kwamba hata kama mtaji wako ni mdogo, lakini jitahidi uwe na nidhamu na mipango katika kile ulichokuwa nacho, kwamba kila siku uwe unapanga matumizi ya utakayoenda kutumia na usizidi kile kiwango cha matumizi ambayo utakayoenda kutumia. Kwa kupitia hilo, nadhani utaenda kupiga hatua kubwa sana ya kimaendeleo. Bwana Sadik Sanga, tumesikia historia fupi ambayo ya maisha yako, changamoto ulizokutana nazo na hapo ulipo mpaka umefikia kuwa cameraman mkubwa sana kwa hapa Tunduma na Mbeya nzima, nadhani unafahamika. Hebu sasa tunaomba utupe ushauri. Ushauri wako ni nini kwa vijana ambao ndo tunaanza kupiga hatua? Maana wapo wengi wanakuangalia kwamba ndo wanaanza hatua ya kimaisha. Unawapa ushauri gani katika hii hatua ambao wameanza kuipiga?
Ushauri wangu tu mimi niwaambie kitu kimoja. Ndugu mtazamaji wa DSS TV, kama we ni kijana, jua kwamba nini unatakiwa kufanya. Hutaki kukaa bila mipango. Hata kama huna hela, lakini jitahidi basi katika swala zima la kutafuta. Lazima uwe ni mtu ambaye mtafutaji. Jaribu kupiga story na watu ambao wamekuzidi kimaisha. Yaani usijaribu kukaa na mtu ambaye unaona kabisa yuko chini yako. Yaani mtu ambaye unaona kabisa umemzidi, hutaki kupiga naye story. Yaani unaona kabisa unapiga story labda wewe umeoa au umeolewa, kama binti umeolewa, unakaa na mtu ambaye hajaolewa, unakaa na mtu ambaye hajaoa, unazungumza naye nini?
Kwa hiyo unakubaliana na ule msemo ambao unasema aliye juu usimngoje ashuke chini, mfuate huko huko juu.
Kabisa. Na kuna kitu amekiongeza Darasa, huyu msanii ameimba, anasema huwezi usisubiri nani mwembe chini ya mnazi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani kwa maana kwamba wewe unataka ukae kwenye mnazi alafu subiri embe, haiwezekani. Kwenye mnazi subiri mnazi, kwenye embe subiri embe. Kwa mimi nadhani tu ni washauri watazamaji wa DSS TV sasa hivi kwamba hakikisha unakuwa na mipango, hata kama huna pesa, lakini hakikisha unakuwa na mipango, ili mtu anapokuja mtu wa kukusupport, anakuja anakupa mtu anakuambia shika hata 100,000 hii, uwe na sehemu ya kuipeleka. Sio mtu anakupa nani 100,000 unaenda kuvaa zile suruali vitu tu suruali twa kubana unanunua raba, kwa sababu huna mipango. Hela inatakiwa kukute ukiwa kwenye mipango. Bila mipango huwezi kufanya chochote. Hicho ndo ninachokiamini. Mimi nimefika hapa kwa sababu nilikuwa naamini kwamba nilikuwa na mipango. Yaani nilikuwa sina hata 100. Sadaka nimekwambia nilikuwa nachukua kwa sister 100, lakini nilikuwa na mipango ya milioni 50. Kwa hiyo unakuta hela yote inayoingia inaingia kwenye system ya mipango. Mpaka hapa nimefika sasa hivi nakuwa na production yangu na nimesimama hapa mjini na watu wanajaribu si kufanya nini, wanasema maneno kibao, lakini wanashindwa kwa sababu niliweka misingi kwamba mimi hela yangu itakayoingia nitafanya hiki, na watu walikuwa wanatukana. Na kuanzisha production naambia huyu bwana nini. Kwa nikutie moyo na nikushauri, usikae na mtu ambaye unaona amekuzidi. Ukikuta unakaa na mtu wewe una 1000 alafu unakaa na mtu ambaye ana 500, wewe unakuwa muongo. Yaani wewe hakikisha kama una mipango, unakaa na mtu ambaye wewe una 1000, unakaa na mtu ambaye ana milioni kidogo, anaweza akakuvuta ukakuta unashika 10,000. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu na nasema asante sana.
Haya bwana, subiri na mimi nijisogeze sogeze kwa wale ambao kidogo, ili na mimi nifike kule ambapo ninataka.
Yuko sana kwa sababu hata mimi najua wewe umefika hapa si kwa sababu ulikuwa unaongea labda na watu wa kawaida. Umefika hapa mpaka unakuwa kwenye DSS TV. Tukubaliane ni kwamba kuna watu ambao ulikuwa unawaona, walikuwa wanakuongoza, unatamani kuwa kama mtu fulani, na ndio maana umefika. Vinginevyo na usingefika.
Okay, mpendwa mtazamaji, nadhani umemsikia Bwana Sadik Sanga akituambia kwamba tujifunze kwa wale walioko juu yetu, kwamba kundi lako kiujumla lisiwe la wale watu wa hali ya chini, liwe la wale watu wa hali ya juu, ili kupitia wao yale maneno wanayoongea kwamba na wewe uweze kujifunza kitu. Haijalishi leo unasukuma mkokoteni, haijalishi leo wewe ni machinga, haijalishi wewe leo sijui unauza nini, lakini hebu jisogeze kwa wale ambao kidogo unaona hata kama wakikusema vipi, wewe jisogeze hivyo hivyo bwana, naamini siku moja na wewe utatoka.
Asante.
Okay. Asante sana Mr. Sadik Sanga.
Nashukuru sana.
Kupitia wewe nadhani tumejifunza mambo mengi sana. Umetuambia tuwe na discipline ya kile ambacho tunakifanya,
Cha kwanza kabisa.
kwamba kila kitu tukifanye kwa malengo, kwamba tuwe na budget kwa siku. Mimi mwenyewe nimejifunza kwako, sikuwa na budget ya siku.
Acha usiniambie.
Mimi kweli kabisa, lakini kuanzia leo nitaanza kuweka budget ya siku.
Okay.
Kwa siku nitakuwa natumia 2000 tu.
2000. Utaweza kweli sasa hivi?
Tutafika tu, imradi na sisi, yani Na mimi nijitahidi nipige hatua.
Okay.
Na kuanzia leo nitaanza kujipendekeza kwa wale ambao naona kidogo tu.
Kama unapenda mambo ya kamera, karibu sana ofisini. Nadhani
Mimi upresenter tu Mr. Sadik Sanga, huko kwingine tuwaachie wengine.
Asante sana, asante sana.
Okay, mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Umefikaje Fikaje, nadhani leo tumemsikia Bwana Sadik Sanga akituelezea kwamba amefikaje fikaje mpaka kuwa best cameraman wa hapa Tunduma na Mbeya nzima anafahamika. Asante sana. Ninaamini kabisa mpendwa mtazamaji, na wewe ipo siku utakuwa mgeni wangu katika kipindi cha Je, Umefikaje Fikaje, ukituelezea kwamba kutokana na kipindi hichi kwa yale ambayo umejifunza utakuwa umepiga hatua kubwa sana. Menu yetu ya leo kama unavyoiona tumeipata hapa Empire Food Court. Karibu sana, maana hapa nikiangalia naona kila kitu uzungu uzungu tu mwenzangu, mimi sijazoea. Naamini mpendwa mtazamaji, ukitaka kupata kifungua kinywa cha mchana, karibu sana Empire Food Court ujipatie huduma hizo ambazo ni bora kabisa na wahudumu wake wanahudumia vizuri kabisa. Na huu ndo mwanzo mzuri kabisa wa kipindi chetu ambacho kitakuwa kinakujia hewani kila siku ya Ijumaa saa 3 kamili, ukiwa na mimi mtangazaji wako Winifrida Michael. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vingine vya DSS TV. Ninakwambia ulipo tupo. Karibu sana. Bye bye.
DSS TV ulipo tupo. Asante kwa kuwa nasi. DSS TV ulipo tupo. Asante kwa kuwa nasi. DSS TV ulipo tupo. Asante kwa kuwa nasi.